Tena kwa mara nyingine, na ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Lakini siku zote unaambiwa wawili wasipopatana, wewe watatu usiingilie kati, kwa sababu siku wakija kupatana wewe ndio utakuwa mbaya wao. Na hiki ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kwa ZARI the Boss Lady, TANASHA DONNA na Diamond Platnumz. Sasa nafahamu ni wengi wanatamani kujua ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea kati ya hawa watu watatu. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo ni kawaida yangu kukuletea zile habari, matukio na mastori yote ambayo ina trend na kumeki headline kila siku. Sasa mpenzi mtazamaji, nimeweza kukufikishia habari hii ambayo imeweza kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na ZARI the Boss Lady, TANASHA DONNA na Diamond Platnumz kuungana na kuwa kitu kimoja. Mpenzi mtazamaji, kwanza kabisa kupitia interview ambayo TANASHA DONNA ameifanya, ameweza kusema kuwa yeye na ZARI the Boss Lady hawana ugomvi wowote, wanaelewana vizuri tu, na hata ikitokea kazi, yeye binafsi anaweza kufanya kazi na ZARI the Boss Lady kwa sababu wanaongea. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe, na kama wewe hujui basi nipende kukujuza kuwa kabla hata ya TANASHA DONNA kuwa na Diamond Platnumz, Tanasha alishawahi kumDM ZARI the Boss Lady na kumuomba matangazo, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu TANASHA DONNA alikuwa ni mtangazaji wa redio huko nchini kwao Kenya. Kwa hiyo kipindi hicho anafanya kazi hiyo alikuwa anamuomba ZARI matangazo na anafanya kazi vizuri tu. Lakini baada ya TANASHA DONNA kuwa na Diamond Platnumz, ZARI na TANASHA DONNA wakawa hawapatani tena, kwa sababu kama ambavyo tunakumbuka Diamond Platnumz baada ya kumwacha ZARI aliweza kwenda kwa TANASHA DONNA. Kwa hiyo kitu hiki ZARI kilimchukiza sana, kwa hiyo wakawa hawapatani na TANASHA DONNA akawa anaringa kwa sababu amemchukua bwana ambaye alikuwa na ZARI the Boss Lady, na ndio mpaka tukamwona ZARI akavujisha message alizokuwa na chat na TANASHA DONNA. Tanasha anamwomba ZARI matangazo ili ZARI aweze kumlipa, na hiki kitu ZARI aliweza kufanya kwa sababu Tanasha alikuwa anaringa. Kwa hiyo kufanya hivi ni kama alikuwa anamuumbua kuwa TANASHA DONNA, wewe unaringa sasa hivi kuwa na Diamond Platnumz, wakati kipindi cha mwanzo ulikuwa hata kazi unaniomba mimi nikupe matangazo ili niweze kukulipa. Huyu ndio ZARI bwana. Mambo yamenoga. Lakini mpenzi mtazamaji, kama ambavyo hakuna ambalo lina mwanzo na likakosa mwisho, basi TANASHA DONNA alipoachana Diamond Platnumz, tukaanza kumuona TANASHA DONNA akaanzisha ukaribu sana na Hamisa Mobetto, ambaye pia Hamisa Mobetto amezaa na Diamond Platnumz. Tukaona wanafanya kazi kama vile Hamisa anamuuzia nguo TANASHA DONNA, lakini pia hao wote wawili walishawahi kusema kuwa wana kolabo kwa sababu wote ni wanamuziki. Mpenzi mtazamaji, tukiachilia mbali na hilo na tukienda moja kwa moja katika lile kubwa ambalo limeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo TANASHA DONNA ameweza kusema kupitia interview aliyoifanya kuwa yeye na ZARI the Boss Lady sasa hivi wanaelewana vizuri tu. Mpenzi mtazamaji, hiki ni kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana, kwa sababu hata watu walikuwa wanasema kuwa hivi ZARI na TANASHA DONNA wanavyorushiana vijembe, kweli ipo siku watakuja kutokea wapatane wamalize tofauti zao. Lakini kama ambavyo nimeweza kukuambia mwanzo kuwa wawili wakigombana, wewe watatu usiingilie kati, kwa sababu siku wakija kupatana wewe ndio utakuwa adui yao. Na ni kweli, kwa sababu kama kipindi ambacho ZARI na Tanasha wanagombana, mtu angeingilia kati kusema kuwa huyu ndio mbaya au huyu ndio mzuri.
Sasa hivi wamepatana kama hivyo ambavyo Tanasha ameweza kusema kuwa mimi na ZARI sina ugomvi naye tena, na ikitokea kazi naweza nikafanya naye. Sasa huyo mtu kama angetokea kwenda kusema kuwa huyu ni mzuri au ni mbaya, sasa hivi yeye ndio ambaye angeweza kuonekana kuwa ni mbaya. Lakini mpenzi mtazamaji, baada ya TANASHA DONNA kusema hivi watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni kweli kwa upande wa ZARI the Boss Lady kuhusu hivi ambavyo TANASHA DONNA amesema au sio kweli? Kwa sababu ZARI the Boss Lady bado yeye kwa upande wake hajaliongelea hilo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mimi nikukumbushe tu subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tu ZARI the Boss Lady ataweza kusema kuwa ni kweli sasa hivi na TANASHA DONNA wanaelewana na wanapatana. Mimi nitaweza kukufikishia karibu katika chaneli yako pendwa ya Kim Media. Lakini pia mpenzi mtazamaji, wengine wameweza kusema kuwa Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweza kuwapatanisha TANASHA DONNA na ZARI the Boss Lady, kwa sababu hata kupitia interview ambayo TANASHA DONNA ameweza kuifanya ameweza kusema kuwa sasa hivi na Diamond Platnumz wanaelewana vizuri tu na wanalea mtoto, kwa sababu kuna kipindi TANASHA DONNA aliweza kulalamika kuwa Diamond Platnumz hatoi hata pesa ya matumizi ya mtoto wake, lakini sasa hivi ameweza kusema kuwa Diamond Platnumz anamlipia mpaka mtoto pesa ya shule. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri, na ndio maana watu wakaweza kusema kuwa Diamond Platnumz kawapatanisha ZARI na Tanasha, kwa sababu hata ukiangalia upande wa ZARI the Boss Lady, Diamond Platnumz anahudumia vizuri tu. Lakini pia mpenzi mtazamaji, wengine wameweza kusema kuwa ZARI na Tanasha kupatana ni kutokana na Mama Diamond Platnumz, kwa sababu Mama Diamond anamkubali sana ZARI the Boss Lady, lakini pia TANASHA DONNA hajawahi hata siku moja kugombana naye. Yaani baada ya TANASHA DONNA kuachana Diamond Platnumz na kwenda nchini kwao Kenya, hajawahi hata siku moja Mama Diamond Platnumz kusema kuwa labda amegombana na TANASHA DONNA. Lakini Mama Diamond Platnumz kila siku anasema kuwa yeye na Hamisa ni mtu ambaye haelewani naye na hata kuja hata kumsamehe. Sasa watu wameweza kusema kuwa kitu hiki cha ZARI kupatana na TANASHA DONNA itakuja kutokea ZARI apatane na Hamisa Mobetto, kwa sababu kwa upande mwingine ZARI anamsikiliza Mama Diamond Platnumz. Sasa je, kutokana na hilo Mama Diamond hapendani kabisa, yani hawapatani na Hamisa Mobetto. ZARI atakuja kupatana na Hamisa Eti mpenzi mtazamaji, usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu ya Kim Media. Kim Media ndio mpango mzima.